Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi ameanza leo ziara ya kufanya uchunguzi uhuru wa hali ilivyo katika kinu cha nyuklia cha Kursk nchini Urusi. Hii ni kufuatia mashambulizi yasiyo ya kawaida ya Ukraine ndani ya mpaka wa mkoa huo wa Urusi. Bruce Amani na ripoti kamili.
Msemaji wa shirika la nyuklia la Urusi la Rosatom ameliambia shirika la habari la AFP kuwa Grossi aliwasili katika kinu cha Kursk wakati akiongoza ujumbe wa kutathmini hali ilivyo, ambayo ameonya kuwa ni mbaya mno. Grossi alionyeshwa kwenye televisheni ya taifa akizungumza na maafisa wa nyuklia wa Urusi katika kiwanda hicho.
First of all, I would like to, through you,
Kwanza kabisa namshukuru Rais wa Urusi kwa mwaliko wa kutembelea kinu cha nyuklia cha Kursk katika mazingira kama haya ya dharura. Sote tunajua ni kwa nini niko hapa leo pamoja na ujumbe wangu.
IAEA imeonya mara kwa mara kuhusu hatari ya kufanyika mapigano karibu na vinu vya nyuklia kufuatia uvamizi kamili wa jeshi la Urusi nchini Ukraine Februari 2022. Katika siku za mwanzo za mzozo huo, vikosi vya Urusi vilikikamata kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kusini mwa Ukraine na pia kikakishikilia kwa muda kiwanda kilichosimamishwa kazi cha Chernobyl katika upande wa kaskazini. Ukraine ilianzisha uvamizi wa kushtukiza mkoani Kursk Agosti 6 na imesema imeendelea kupiga hatua hata wakati vikosi vya Urusi vikiendelea kuingia ndani zaidi mashariki ya Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin wiki iliyopita aliituhumu Ukraine kwa kujaribu kukishambulia kinu cha nishati ya nyuklia cha Kursk ambacho kiko umbali wa chini ya kilomita 50 kutoka yanakoendelea mapigano kati ya vikosi vya Urusi na Ukraine. Ziara hiyo ya Grossi imejiri katika wakati ambapo imeripotiwa kwamba Urusi imeishambulia kwa siku ya pili mfululizo Ukraine kwa silaha nzito nzito usiku wa kuamkia leo. Takriban watu watano wameuawa kufuatia mashambulizi hayo. Kuhusu juhudi za kidiplomasia, China imetoa wito kwa nchi zaidi kuidhinisha mpango wa amani kwa ajili ya Ukraine baada ya kuandaa duru ya mazungumzo ya kidiplomasia na Indonesia, Brazil na Afrika Kusini ili kuunga mkono mpango wake. Li Hui ni mjumbe maalum wa serikali ya China kuhusu masuala ya Ulaya na Asia.
各方啊都 担心西方对 乌 使用援助武器 打击俄罗斯 本土，不断 放 宽条件，一些国家的超级 鹰不断放 宽条件，一些国家的 超级鹰 派主动战争可能会加剧战场上双方对抗。
Pande zote zina wasiwasi kuwa nchi za Magharibi zinaendelea kulegeza masharti kwa Ukraine kuishambulia mipaka ya Urusi ikitumia silaha za msaada. Kuna watu wenye nguvu katika baadhi ya nchi wanaosaidia vita hivyo, jambo ambalo linaweza kuzidisha makabiliano kwenye uwanja wa vita.
China na Urusi hazikuhudhuria mkutano wa kilele wa amani uliofanyika Uswisi mwezi Juni. Urusi haikualikwa, nayo China ikaamua kutohudhuria.
Mashambulizi ya anga ya Israel yameua watu 18 wakiwemo watoto wanane katika ukanda wa Gaza, huku ikulu ya Marekani ikisema kuwa mapigano makali kati ya Israel na Hezbollah mwishoni mwa juma hayakuvuruga mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza. Grace Kabogo ametutumia ripoti hii.
Maafisa wa Palestina wamesema watoto watatu na mama yao wameuawa katika shambulizi la anga la jana usiku kwenye kitongoji cha Tufa kwenye mji wa Gaza, na watu wengine watatu hawajulikani walipo baada ya shambulizi hilo kutokea. Wizara ya afya ya Gaza imesema shambulizi jingine la usiku limemuua mtoto mmoja, wanawake watatu na mwanaume mmoja huko Gaza. Aidha, katika eneo la kusini mwa Gaza, watu watano wameuawa mapema leo asubuhi katika shambulizi la Israel. Taarifa za maafisa wa hospitali ya Nasser huko Khan Yunis imeeleza kuwa miongoni mwa waliouawa ni mwanaume mmoja na watoto wake watatu na mwanamke mmoja. Watu wengine watano wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika shambulizi la anga kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi. Jeshi la Israel limetangaza kuwa lililenga kushambulia eneo ambalo linatumiwa na wanamgambo wa Kipalestina kufanya shughuli zao katika kambi ya wakimbizi ya Nur Shams na kwamba eneo hilo limeharibiwa. Kulingana na taarifa za Palestina, droni ilifyatua makombora kadhaa dhidi ya kundi la watu wakati wa shambulizi hilo Jumatatu jioni. Ahmed Saleh Abdelrahim, mkazi katika kambi ya Nur Shams, anaelezea jinsi mashambulizi hayo yalivyotokea.
على 10:15 زمرة.
Saa 4 usiku tulisikia firimbi ikipigwa na ghafla shambulizi. Sekunde 5 baadaye mlipuko mwingine ukasikika. Nilinyanyuka kuangalia kinachoendelea na mlipuko mwingine ukatokea. Hatukujua la kufanya, tuliogopa sana, sote tulitoka ndani ya nyumba.
أشوف شو فيه، قام أجا أخرى انفجار.
Hata hivyo, maafisa wa Palestina hawajasema iwapo waliouawa katika mashambulizi ya Israel ni raia ama wapiganaji.
Wakati huo huo, ikulu ya Marekani imesema mapigano makali kati ya Israel na Hezbollah mwishoni mwa juma hayakuvuruga mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani John Kirby amewaambia waandishi habari jana usiku hapakuwa na athari kwenye mazungumzo ya mjini Cairo. Kirby amesema hatua ilipigwa wakati wa siku 4 za mazungumzo ya ngazi ya juu ambayo yalikamilika hata hivyo bila kuwepo makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda mrefu na kuachiliwa kwa mateka. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema amri iliyotolewa mara 16 mwezi huu na jeshi la Israel kuondoka kwa wakazi wa Gaza kumesababisha Wapalestina kujibana kwenye maeneo madogo zaidi. Hilo limechangiwa pia na kufungwa kwa kituo cha huduma za kiutu cha Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa linalotoa misaada kwa Wapalestina UNRWA bado linatoa huduma za afya na misaada mingine. Hayo yanajiri wakati ambapo waziri wa Israel mwenye siasa kali za mrengo wa kulia amesema atajenga sinagogi kwenye eneo la msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem, matamshi ya uchochezi ambayo yameibua ghadhabu kubwa. Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa Israel, amekiambia kituo cha redio cha kijeshi kuwa iwapo itawezekana atajenga sinagogi kwenye eneo hilo.
Ni taarifa yake Grace Kabogo. Shirika la Afya Duniani WHO limesema litahitaji dola za Kimarekani milioni 135 katika kipindi cha miezi 6 ijayo ili kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani unaosababishwa na virusi vya Mpox, na kuongeza kuwa fedha hizo zitawekezwa katika vipimo na utafiti. Nayo serikali ya Ujerumani imesema itatoa msaada wa dozi 100,000 za chanjo kwa mataifa ya Afrika yanayokabiliana na Mpox, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiarifu kuwa haitarajii tena kupokea chanjo wiki hii kama ilivyokuwa imearifiwa hapo awali. Iddi Ssessanga na mkusanyiko wa taarifa kuhusu mlipuko huu ambao umetangazwa kuwa dharura ya kimataifa.
Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema katika taarifa mjini Geneva jana kuwa milipuko ya Mpox katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mataifa jirani inaweza kudhibitiwa na kuzuiwa kabisa, lakini kufanya hivyo kunahitaji mpango mpana na ulioratibiwa wa hatua.
It's clear that a coordinated international response
Ni wazi kwamba mwitikio ulioratibiwa wa kimataifa ni muhimu kuzuia milipuko hii na kuokoa maisha. Dharura ya kimataifa ya afya ya umma ndiyo ngazi ya juu kabisa ya tahadhari chini ya sheria ya kimataifa ya afya.
under international health law.
Mpango wa utayarifu na uitikiaji wa WHO uliozinduliwa jana Jumatatu unatazamiwa kutekelezwa katika kipindi cha kuanzia Septemba 2024 hadi Februari 2025 na unakadiria mahitaji ya ufadhili wa dola milioni 135 kutekeleza. Mwanzoni mwa mwezi huu wa Agosti, WHO ilitangaza dharura ya afya ya kimataifa baada ya kuongezeka kwa visa vya kirusi kipya cha Mpox katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambacho kimesambaa nje ya mipaka ya taifa hilo tangu wakati huo. Mnamo Agosti 19, waziri wa afya nchini humo alisema walitarajia kupokea dozi za kwanza za chanjo ya Mpox wiki hii kufuatia ahadi kutoka kwa Marekani na Japan. Lakini alipoulizwa iwapo Kongo itaanza kupokea dozi hizo wiki hii, mkuu wa kikosi kinachoshughulikia Mpox nchini Kongo, Cris Kacita, aliliambia shirika la habari la Uingereza Reuters kuwa bado kuna michakato kadhaa ya kufuata. Alisema mamlaka ya udhibiti wa dawa ya Kongo inahitaji kuwasiliana na kampuni ya Denmark inayotengeneza chanjo hiyo ya Bavarian Nordic kwa miongozo kabla ya chanjo kuanza kuwasili nchini humo, na kuongeza kuwa bado wanasubiri. Bavarian Nordic, moja ya kampuni chache za dawa zilizo na chanjo ya Mpox kwa sasa, ilisema katikati mwa mwezi Agosti kwamba ilikuwa imekiarifu kituo cha kuzuia na kupambana na magonjwa barani Afrika CDC kwamba inaweza kuzalisha dozi milioni 10 za chanjo kufikia mwishoni mwa mwaka 2025. Ilisema inaweza tayari kusambaza dozi milioni 2 mwaka huu. Hapo jana serikali ya Ujerumani ilisema itatoa dozi 100,000 za chanjo hiyo kwa mataifa yanayoteseka na ongezeko la visa vya Mpox ambazo ilisema zitatoka kwenye shehena ya jeshi lake na kutolewa katika kipindi cha muda mfupi. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Steffen Hebestreit aliwaambia waandishi wa habari kuwa lengo ni kuunga mkono juhudi za kimataifa za kudhibiti Mpox barani Afrika. Hebestreit alisema pia Ujerumani inatoa msaada wa kifedha kwa WHO pamoja na kuwasaidia washirika wake barani Afrika kupitia muungano wa chanjo wa Gavi.